Mambo vipi? Karibu kwenye show za Julai hapa Ujanjani HQ TBC2. Naitwa Haja, naitwa Upupu, Haja the Credible on Instagram, Facebook na Twitter. Karibu sana of course kwenye Big Show in Town. Story zote kali tumekuandalia na tunazo siku hii hapa ya leo. Weekend imepoa, uko zako maskani leo kwamba inakuwa tu ni unyama.
Woohoo!
Niko na mdada mzuri anaitwa Lulu.
Yeyo!
Hey, hey, hizi hapa.
Wanamwita Upupu.
Hey, yo, Lulu.
Unaambiwa Lulu kwanza, mtu anapokuambia Lulu kama Lulu ni kitu fulani very precious cha thamani.
Yeah. Subiri, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ehe. Yeah. Come on. Lazima kwanza ujibane kila eneo.
Hele, geuka. Kushoto, angalia.
Yeah. Yeah.
Huko kushoto, kushoto kule pumbavu.
Yeah.
Wewe unaanza kwa wewe tayari unaulizwa wewe mwenzetu upo kikosi namba ngapi?
Niko Chamwino.
Aulizwe mzee Pasco.
Yes bwana, hii hapa ndo nakwambia kunani ya TBC2 Janjani HQ tunaga makuu, na mimi ndo yule strawberry yako ya TBC2 Lulu, mtangazaji yako pendwa kabisa wa kila siku.
Hii bwana leo, Umependeza by the way.
Upupu, naona leo asante sana sana, na umeongea kwa kumaanisha sana, umeongea kwa kumaanisha mpaka
For real. Unajua mimi ni mtu mwazi yani, kwa hiyo kama iko hivyo lazima niseme hivyo. So
Ni kijana ambaye unapenda sana kutoa maua ingali mtu akiwa hai.
hiyo iko wazi.
Iko ndo nachokupendea.
Hiyo iko wazi kabisa.
Hiyo kushoto geuka Upupu.
So karibu sana kwenye show leo of course. Tupo na story nyingi tu.
Yeah.
Moja ya story kubwa ambazo tuko nazo leo ni ya Chino Kid of course. Huyu hapa ni msanii wa Bongo Flava, ni dancer by the way.
Bongo Flava. Yeah.
Ana dance lakini pia anaimba. Hivi kati amekuwa ana trend sana mtandaoni baada ya story zake kuonekana kwamba anataka kumshirikisha ngoma ya amapiano, amshirikishe msanii wa kurap kwa maana ya Fid Q.
Yeah. Fid Q.
Sio tu msanii wa kurap, ni legend of course wa muziki wa rap Fid Q.
Wa muziki.
Kwa nini ametrend? Kwa sababu rapping huwaga iingiliwi, yani ina misingi yake. Kwa hiyo ikionekana kuna msanii wa rap anataka kufanya aina nyingine ya muziki, huwa anashambuliwa sana.
Anashambuliwa, yeah.
Hatujajua kwa Fid Q inaendaje, lakini tayari wameshaingia mpaka studio. Kuna hii video hapo unaiona, walikuwa wako studio. Je, vocals zimeingizwa kwenye hiyo mapiano ama ni aje?
Oh. Au la. Lakini Upupu, hii story inavyoenda kwa mjini Instagram ni kwamba ni mara baada tu ya Mwana FA ya kuonekanika kuandika maneno baadhi kuhusiana na huyo rapper Fid Q kwamba mimi Mwana FA anakuambia kwamba mimi siku nikimuona Fid Q bwana naye ameachia mapiano basi ndo nitajua umziki sisi umeshatushinda na umeshatunyanyua kwa namna moja au nyingine, umetupita.
Umetushinda.
So hiyo bwana ndugu yetu Chino Kid akaamua kupita nayo humo. Akapita humo, umeona eh? Akatuma message kwa brother Fid Q kwamba bwana nina ngoma langu moja la mapiano linasubiri poko yako tu.
Ile message Chino alivyoituma ndio imekuja kuzua gumzo sasa.
Gumzo kubwa sana Upupu.
Alafu Fid Q mwenyewe ali screenshot ile akaituma kwenye page yake.
Akaituma. Sasa ile it means kwamba
Mastaa wengi wakaja pale like wengine unajua kuna wengine wanaona ni kitu ambacho hakiwezekani na nini.
hakiwezekani.
By the way, mimi kwa namna ambavyo naona mjadala unaendelea sasa hivi, naona watu wenyewe wa hip hop pia wamelipokea hilo.
Mambo ya mapiano haya.
Umeelewa? Yani wameipokea ni kama vile wamebariki pia Fid Q afanye hiyo huo muziki. For real nakwambia, ukimtazama mtu kama Nikki Mbishi, Nikki Mbishi ni hip hop kabisa kabisa. Lakini cha ajabu amecomment kwenye, of course ametoa maoni yake, akaandika kitu akasema kwamba design kama hii ya mapiano ya Chino na Fid Q kama vile imeenda kuzima zile story za msanii fulani ambaye anataka kutrend kuanzia sasa hivi mpaka mwaka 2024 ambaye ni Diamond Platnumz.
Yeah.
Maana yake ni kwamba yeye ana, mimi ninavyotafsiri, amebless kwamba afanye. Angekuwa hataki hiyo, angekuwa anatoa comment au angetoa of course mawazo ya kwamba kwa nini Fid Q anafanya amapiano.
Oh yeah.
Umeelewa? So hiyo ni factor mojawapo. Lakini vile vile jana nilipita kwenye page ya Fid Q baada ya ile nani ile post ya Chino Kid wakiwa studio, akawa Fid akamtag Master J. Master J unaelewa pia ni producer ambaye ametengeneza sana hizi ngoma za hip hop.
The hip hop, yeah.
Kuna kitu akaandika na Master J like amesupport, yani Kwa hiyo yani wameipitisha.
Amebrace. So upupu, lakini mimi kwa hili swala hili angekuwepo Sean Khalifa tungemuuliza mwanaharakati wa haya mambo haya.
Yeye anasemaje?
Yeye anasemaje? Lakini mimi kwa namna moja ama nyingine sijui, lakini inavyoonekana the way ilivyo, Fid Q naye anatuchanganya sasa, kwa sababu ananiacha nyuma kidogo, kwa sababu tukiangalia katika zile chats zake yeye na Chino Kid zilivyoweza kutokea, baadhi ya wasanii wakaja kama wanacheka hivi.
Kuna sehemu anakuacha.
Unajua kuna emoji nyingine ukiona kabisa zinaonekana hizi za unafiki.
Unafiki.
Unanielewa? Yeah, it was like yani hawataki kuamini kama Fid Q ni mtu anaweza kafanya kitu kama hicho.
Anaweza akafanya hiyo mapiano, yeah?
Ehe, yani kama vile anauza chai hivi, umeona?
Okay.
Yeah. So
Kwa nini anauza chai?
ni kama mtu ambaye akiachia ngoma mapiano ni kama anauza chai. So watu wengi baadhi unasema wamebless, lakini kuna wengine ili swala hawajali bless. Wanaweza kawa na comment wakaona in positively way, lakini katika unafiki ndani yake.
Hawajalikubali. Okay.
Watanzania tunayo pia hiyo. Wanaweza wakaongea kama wanakusupport, kumbe wanakufanyia unafiki ndani yake, wanakusiriba.
Hiyo ipo. Yeah.
Yeah. So tulimuona pia Fid Q akimuuliza mmoja kati ya wasanii like, wewe ndio umetoa namba zangu nini? It's like kama hawana pia ukaribu wa hivyo na Chino Kid. Umenielewa? It's kama kuna mtu itakuwa alimpa mawasiliano Chino Kid ya Fid Q. Umenielewa mpaka hapo? So hiyo pia inatupa maswali sana walimwengu.
Sasa sawa, nimezungumza pia kuhusu comment za baadhi ya wasanii wakubwa.
Za wasanii. Ehe.
Fid Q hivi karibuni ameposti picha yuko na Chino Kid.
Ehe. Ehe.
Ni kama vile Fid anaangalia, sijui yani kama wanasikiliza muziki kwa sababu Fid Q amevaa headphone kwenye hii picha. Akaandika studio na Chino Kid.
Ehe.
Biti alionisikilizisha ni kali sana ise.
Ehe.
Akamtagi Mwana FA na Master J. Tunafanyeje sasa wakubwa?
Ehe. Wakubwa wakasema vipi?
Kwamba sasa wakubwa mtuambie tufanye ama tuache?
Mmeblesi?
Master J akasema safi sana buda, tumsupport kijana wetu.
Ehe.
Akaweka alama ya gwala.
Ya gwala.
Umeelewa eh?
Ehe.
Billnass akaandika nilikuwa na wanangu kina Fidi, tumetoka bata.
Haya, huo ndo unafiki tunaosemea huo ndugu yangu. Huu sasa ndo unafiki niliokuwa nauongelea. Billnass anasemaje? Naomba rudie tena hapo.
Billnass akasema nilikuwa na wanangu kina Fidi, kina Fid Q, kina Fidi, akaandika hapo.
Niko na wanangu Chino Kid. Ehe, ehe.
Alafu Mpoki mchekeshaji akasema pita na upepo wake, badilika na technology, usiachwe nyuma, changanya kizazi.
Ehe. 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 Okay.
Akamtagi Fid Q. Jinako kacheka sana, alafu akaandika da. Mwaisa Mtumbadi akaandika ngosha wanawani, ngosha wanawani, ngosha ngosha wanawani.
Bas, hapo ukoje kwanza kabla hujaendelea. Kuna comment za watu wawili hapo. Ndio yale nilikuwa nasema. Wewe unaweza kuona kama amebless lakini ni unafiki ndani yake. Kulikuwa na umuhimu gani? Kuna unnecessary wote wa kuandika ngosha number 1, ngosha number 1. Au nilikuwa na wanangu kina Chino,
Sasa hiyo si wanatumia ile kama wanavyosemaga mwenyewe nani Chino, Chino wanawani, Chino Chino wanawani.
nilikuwa na wanangu kina Fid Q.
Tumetoka batani.
Sasa ilikuwa kuna unnecessary gani wa kuweka nyimbo za unafiki hizo?
Noma sana. So hii ndio post ambayo aliandika, alishare Fid Q na comment za watu ndo kama hizo.
Ali share. Comment za watu ndo kama hizo.
Na kwenye hiyo post ya tuliosema Fid Q aliscreenshot ujumbe wa Chino kwenye ambao alitoa WhatsApp, aliandika hivi Chino akamtumia Fid Q akasema, my brother Fid, mambo vipi kakaangu, mdogo wako hapa Chino wanamani, nina chuma changu kipya hapa, kila nikisikiliza naona kabisa hili ya mapiano unahitajika wewe humu ndani, yaani naomba nibariki sauti yako tu kakaangu.
Fid Q.
Fid Q akaweka emoji tu ya kushika kichwa ile mama yangu.
Mama yangu. Yaani sasa ndo tumefika huku.
Alafu kwenye nani akaandika jamani, yeye akamtagi Chino Kid. Comment pia zilikuwa nyingi sana.
Yeah.
But wewe kama mtu wa entertainment, tuambie ni vibaya Fid Q kufanya ngoma ya mapiano akiwa kama rapper?
No, kwa mimi Lulu as Lulu, mimi naona it is fine upupu. Kwa sababu ninakumbuka hapo kama sijakosea kuna mmoja kati ya comment ya Mpoki.
Okay.
Ni mchekeshaji na nilitegemea labda yeye ndo ataandika comment ya vichekesho. Lakini ameongea fact sana kwamba unabidi uende na upepo, otherwise hii dunia inakuacha nyuma.
Ndio. Kabisa.
Sawa, unaweza ukasimama katika mistari yako ya kurap, lakini kuna namna ya kuchange, sio? Yeah, kama inawezekana afanye tu.
Okay.
Ukisema usikilize comment za watu, huyu anataka nini, I say hutotoboa. Wewe fanya kitu ambacho unaona kwako kiko sahihi, na mimi naona kabisa yuko sawa, kwa sababu teknolojia ndio inataka hivyo. Mambo ya kututu tu tu tu. Tu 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 tu.
Haya, sasa tumalizie na hii ya Ben Pol, ameandika ujumbe mzuri sana.
Din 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 din. Kuhusiana na huyo mzee baba.
Ben akasema Jibu kama kaka anayependa kusapoti wadogo zake katika harakati za kusukuma gurudumu la sanaa na maisha. Kumbuka na maisha. Na pia kama msanii mkongwe ambaye anaweza kunata na biti lolote. So hiki alichoandika Ben Pol anambless Fid aweze kufanya iko ambacho anatakiwa kufanya.
Aweze kufanya. Wewe unaonaje?
Mimi binafsi pia mimi na bless.
Una bless, yeah.
Nafanya. Yaani unajua mziki ni burudani.
Yeah.
Kwa sometimes kuchanganya ladha ni nzuri, tutengeneze kitu kipya.
Ni nzuri, yeah.
You never know, anaweza akafanya Fid Q hip hop ya kwanza of course na mapiano, ukazaliwa mziki mwingine mpya.
Yeah. Ambao ndani yake una hip hop na mapiano za vijana.
Ukatengeneza ajira nyingine nyingi za vijana wakafanya kama wao.
Yeah.
So you never know. Hata mziki huu mwingine ambao umeanza, watu wameanza kimasiara kama hivi. So wafanye huo mziki, na mziki sio ndo real life kwamba eti Fid Q akiimba mapiano ndo atakuwa analegeza hivyo hivyo. No, ana maisha yake mengine.
Anakaza. Na katika hiyo mapiano anaweza tu akaingiza rapping ya kukaza tu momo katika mapiano kubiti. Kwani mapiano si biti tu? Tu, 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 tu.
Na nyimbo pia.
Yeah, sema ndo hivyo asilembue. Kuna mapiano za siku hizi watu wanalembua kama wanadegedege.
Ila sasa nimemshangaa.
Akilembua Fid Q basi tumemkosa tena.
Bana, nimemshangaa Nikki Mbishi. Of course, sijamshangaa niseme, of course nimeshangazwa, sijamshangaa yeye, nimekuwa surprised na Nikki Mbishi kwa kitu ambacho alikuwa ameandika kwenye mitandao yake kwamba unajua sasa hivi watu wanaambia, watu wanasema Chino ndo kama king wa mapiano ya kibongo.
Umekuwa surprised. Yeah.
Kwa wasanii wengine wanasubiri. Hata Diamond ile shushu akasema bana haitotamba hii. Likiachiwa la Chino hapa ni utata.
Nitajie mapiano moja ya Chino. Hata kwa kuimba tu. Tu, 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 tu.
Sio nilikuwa na wanangu kina Chino tumetoka bahatani.
Kina kido.
Aha.
Aha.
Hey Gibela, we Gibela, we Gibela. Ulitaka kubisha Chino na hiti.
Ah, saa no sijabisha, lakini
Na nyingine hii ya juzi, Zombie sikutaji mu Alifanya ya Chino hiyo, amemshirikisha Marioo na Jaiva. So ni mtu ambaye of course sasa hivi yuko vizuri sana kwenye eneo hilo pamoja na kucheza.
yuko vizuri kwa nafasi yake. Yeah. We nikikuuliza sasa kama last born wa mdogo wake Diamond Platnumz. Ndugu yako naye kaachia mapiano, Unasemaje upepo wake na wa Chino Kidd unauonaje katika hii ngoma moja tu alivyotoa?
Ukweli ni kwamba amapiano music kwa sasa Marioo, Chino, lile kundi lao wameikamata.
Wameikamata kwa Tanzania.
Haipingiki Diamond akiachia hiyo ngoma itafanya vizuri, lakini kwa wao yani ndio wapo kwenye trending.
Wameshakamata kwenye trend.
Unajua kila kitu kipo kwenye maisha muda wote, kuna kitu ambacho kina trend kinakaa pale. Sasa hivi ni Chino, Marioo, Jaiva ndio mziki wao.
Na kina Marioo, Jaiva. Yeah. Sema sasa hivi bwana, mimi naona tu mambo iweke iweke tu yani. Fresh tu bless tu ndugu yetu Fid Q baba. Hilo.
Fid Q bana, bless mwanao bana.
Tumekubless, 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 tumekubless.
Tusikilize ngoma mpya, of course, ladha mpya ya muziki wa Bongo Flava.
Yes. Wa Bongo Flava,
Amini, sasa hapo utapigwa mawe, sio wa Bongo Flava.
no, ama piano ambayo itamixiwa na rap.
Na rap, yeah, au sio?
Yeah.
Wenye Bongo Flava yao watatuua.
Watatuua. Oya mzee baba Bongo Flava.
Chino tutakuwa naye bwana, tutapiga naye story vizuri kabisa kwenye Kunani, atatuambia. Kwa hiyo vuta subira, endelea kutazama Kunani kila inapofika siku ya Kunani Jumamosi kama hivi, au sio?
Yeah. Yeah, bwana huyo alikuwa ni Chino Kidd pamoja na Fid Q ana mpango wa kuachia mapiano, na sisi kama watu wa Kunani tulisha blaze kitambo sana. Yani I say kama lote. Yeah, na stori ya pili ambayo sasa hivi tunaruka nayo si mtu mwingine bali ni Konde Boy. Nafikiri yes, ni Makonde ambaye kajua sana kulipakua soko la mziki hapa Tanzania.
Hey!
Yuko vizuri na tunampongeza kwa kazi yake hiyo. Lakini Makonde huyu bwana, kuna wakati aliona kama soko la hapa Tanzania la mziki halimpi mawanda makubwa sana ya kwenda ki-international. So akaamua kutoka kabisa ndani ya nchi na kwenda kuishi kwa muda kadhaa huko nje kabisa, USA huko. So bwana Upupu ndugu yetu kaenda huko.
Bwana Lulu jamaa, Lulu bwana, yule bwana ameenda, lakini Hajatoa bado tamko la moja kwa moja kwamba sasa ndo naishi Marekani.
Ehe. Ndo naishi Marekani. Lakini baadhi
Chanzo chake cha kuaminika ndo kilikuwa kinaripoti kwamba ana mpango of course wa kukaa zaidi nje ili kuteka soko la kimataifa.
ndo kinaripoti nje, soko la kimataifa.
Umeelewa? By the way, kazi ambayo ameifanya ni kubwa nzuri sana.
Sana na inaonekana ni upambanaji.
Ni mpambanaji kiukweli.
Na juzi nakumbuka kwenye Kunani tulizungumza, alikuwa yuko closer kabisa na wasanii katika zile tuzo za yes, alikuwa yuko very closer na wasanii wakubwa wakubwa.
Babi Shmurda amefanya naye kazi, BET Award pia tumeona ametokea kule.
Yeah.
So anajipapatua papatua.
Yes. Anajipambania, anajipapatua papatua kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Na habari kubwa kuliko though sosi zake kubwa za zinazotupa habari hiyo ya kwenda labda kutaka kuhamia huko, ilituambia kwamba yeye anaweza akafanya mziki wake huko ili kujitafuta ki-international. Lakini juzi bwana hapa amerudi.
Tukamwona uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere ya.
Tunamuona hapo uwanja wa ndege ametua ndugu yetu kutoka nje. So kurudi kwake amefanya matusi makubwa sana, uchafuzi wa pesa kwenye familia, mara kamtoa out mtoto, kashika mabunda ya hela, ndugu yangu.
Unaona mtoto wake yule bwana kashika kibunda rafiki yangu. Yaani ile kwamba sasa nyinyi, mimi nimeenda Marekani na nimerudi na pesa.
Yaani utaniambia nini?
Nilienda kutafuta pesa.
Mara sijui mtoto kamjengea nini?
Wakati airport hapa anashuka ilikuwa poa sana kiukweli, anashuka zake airport hapo. Sijui ilikuwaje, hakumwambia kama mtoto amekuja, alimsahau, alishatoka alafu akarudi hapo. Akarudi akamchukua Zuu Konde akaondoka naye kwenye gari.
Aka yeah.
He is so humble na kiukweli kwa namna ambavyo amekuwa akipambania kama ambavyo anasema Lulu, ni msanii ambaye siku moja tunaweza tukamshuhudia kwenye level zingine kubwa zaidi ya.
Kwenye level nyingine kabisa. Yes, lakini huyu jamaa watu wengi sana though katika mafanikio yako lazima haters wawepo. Yeah, so baadhi ya watu wengi wamekuwa wakisapoti sana mziki wake na kila anachokifanya watu wana appreciate. Mahaters wa kuchukia wanachukia, umeelewa, kupongeza wanapongeza. Lakini sasa wale ambao wanakuwa wanampongeza yeye na lazima kuna upinzani. Unajua Tanzania kuna hiki kitu cha upinzani, eh? Right. Ukiona duniani sasa unaweza ukakuta anayemsupport Harmonize hampendi Diamond au hampendi msanii fulani.
Sio Tanzania tu, duniani.
So akikifanya Harmonize anampataji, huyu mwingine akifanya unaona kama hamna kitu. Sasa hii swala la Harmonize kwenda nje, kwa miaga ile nje kwamba ndo anaenda kufanya huko mziki wake, ilivyokuwa ina trend sana hiyo kitu ilivyo bust. Tukamwona ndugu yetu bwana Diamond Platnumz ameweza kuposti katika Insta story yake akishusha kama vijembe fulani hivi, though haja dedicate kwa jina, lakini si unajua tena Wabantu tukiona tu vitu tunajua wenyewe kujiongeza. So hajasema ni mtu fulani na haja dedicate, yani hajakipeleka kwa mtu.
Hajasema kama bwana hii ninachokiandika namwandikia mtu fulani ama nini. Yeah, sure.
So huu ni ujumbe wake ambao ameweza yeye kuuandika kwa kupitia Insta story yake. Diamond Platnumz anakuambia Julai ni mwezi wa kuzaliwa kwa mama yangu, na kuanzia mwezi huo nitaanza rasmi mvua ya mawe. Unanielewa? Yaani mvua
Ndio hii sasa ambayo tumeanza kuisikia rapsha rapsha.
ramsha ramsha.
Tumesikia radi hapa.
Ya mapiano kama hivyo
Amapiano na ile My Baby ambayo amefanya na Chike kutoka nchini Nigeria ambayo imeachiwa video so far juzi hapa.
nchini Nigeria. Ila na Baba Levo ameni, sijui nayo ni kweli ile amen.
Meni pia na Baba Levo of course ipo lakini bado haja release official.
Official. So anakuambia kuanzia mwezi huo itaanza mvua ya mawe. Radi radi ndo kama hivyo, upupu anakuambia zimeanza. Na anakuambia zangu korabo za nje na ndani ya nchi. Na anakuambia na nitahudumu hapo kwa namba 1 kwa kutrendi kuanzia Julai 23. Yaani anakuambia atahudumu Julai 23, yani atakuwa namba 1 kwenye trend.
Kuanzia Julai 23 on trending.
Yes, kuanzia Julai 23 hadi Januari 24. Akisema Julai 23 anamaanisha mwezi huu wa 7 mpaka mwakani mwezi wa kwanza 2024. So anakuambia nitampisha msanii wangu mpya wa Wasafi na anakuambia ninawaheshimu sana.
Na ambao anaheshimiana nao.
Anaheshimiana nao sana. So hapo pia katupa dokezo kwamba it means kuna msanii mpya wa Wasafi yupo. So tuandae tu au tujiandae kiakili na kisaikolojia kuhusiana na hilo gurudumu. Hatujajua sasa ni nani tena kasainishwa. Yeah. Lakini pia hakuishia hapo, anakuambia wakati naanza movement zangu za kutoka nje ya East Africa, wengi mlichelewa kuniweka na kuanza kusema kwamba oh, nimeishiwa utunzi, oh, naimba ujinga na kashfa kibao. Mkaanza kuwapa vichwa wasanii wasio levo yangu washindane nami. Anakuambia kuja kushtuka na waletea matuzo ya kimataifa, yani sio tuzo, matuzo ya kimataifa na kujaza viwanja mataifa ambayo mlizoea kuyasoma kwenye jiografia, huku wasanii wenu wakisubiri matamasha ya redio. Aliandika jumbe nyingine na nyingine nyingi tu, ya kutokana na muda jamani sitoweza kuzisoma zote, ila kwa ufupi tu.
Ujumbe mkubwa mkuu huu ndo ujumbe mkuu ambao ameuandika.
Huu ndo ujumbe mkuu. Yes, it is like kama anataka sasa kasha to pay attention kwamba kuanzia Julai ya mwaka huu mpaka mwakani tujiandae na vitu vizito. Lakini pia kuna msanii mpya anaweza kutambulishwa.
Ni msanii mpya ama
Msanii mpya anataka kusema upo.
Hamna msanii mpya Lulu. Yaani ni kwamba anasema yeye atatoa ngoma juu ya ngoma, atakachompisha yeye msanii ambaye hebu
Nitampisha msanii wangu mpya. Jamani, soma. Nitampisha msanii wangu mpya. Upupu.
nitahudumu, ngoja nitahudumu hapo kwenye namba 1 on trend kuanzia Julai 2023 hadi Januari 2024 nitampisha msanii wangu mpya.
Ehe. 2023 hadi Januari 2024. Mpya sasa. Uko unabisha nini?
Wasafi
Na ninaoheshimiana nao sasa.
ninaoheshimiana nao. Ndugu yangu mimi unajua Kiswahili sio mambo yangu.
Uko unabisha.
Kwa hiyo kumbe kuna msanii mpya anakuja WCB.
Kuna Fataki. Yes, kuna msanii mpya ambaye tayari wameshampika na yuko tayari ya washampika.
Kosha roho sana kijana huyu.
Kuna msanii mpya ambaye tayari wameshaweza kumpika, yuko tayari kwa kupakuliwa watu kula matunda ya mziki wa msanii huyo.
Alichoandika Diamond ni kwamba kuna wakati wamekuwa akisemwa sana juu ya mziki wake ambao anakuwa anafanya. Wengine wanasema kwamba na mziki wa namna gani, lakini ndo mziki huo huo ambao unamfanya yeye apate matuzo nje, arudi nayo nchini Tanzania.
Kaishiwa utunzi, umewaletea matuzo. Yeah.
So hata hapa kati kukaa kwake kimya, nafikiri kwa sababu ya maneno maneno, kuna watu wakawa wanazungumza Diamond ameshuka kimziki, na niliona interview kadhaa watu wanajadili kuhusu hiyo.
Kuhusiana na alikaa kimya sana huku, alikaa kimya sana.
Kwa hiyo hiki ambacho amekiandika ni matokeo ya yale majibu ya watu ambapo walikuwa wana, of course, hii mijadala walikuwa wanamwambia Diamond ameshuka kimziki. So alichokifanya ndo kuzungumza kwamba bwana, mawe yapo yanaanza mwezi Julai mpaka Januari wa 2024, na so far tayari ngoma mbili zimeshatoka.
Hiyo. Upupu. Ngoja kwanza.
So let's wait and see, tuone itakuwaje.
Unajua kuna hii statement hapa ndo nataka sasa tuiweke kikaangoni ndugu yangu. Hii ya kusema kwamba mnakuja kushtuka, nimeleta tuzo nyingi sana za kimataifa, lakini pia nimejaza kumbi nyingi sana za nchi ambazo nyinyi mlikuwa mnaishia kuzisoma katika jiografia. Umenielewa? It means sasa sio Tanzania hiyo, umenielewa? Yeah, ugaibuni ugaibuni huko, yeye kajaza sana hizo kumbi. Alafu mna kazi ya kunishindanisha na wasanii ambao sio level yangu, ambao wanasubiri matamasha kutoka kwenye maredio. Umenielewa? Uona hii siko kirungu kwa nani? Hao wasanii ambao sio level yake, ambao wanashindanishwa every day. Na hiyo kumbuka kaposti baada ya Harmonize kwenda nje.
Sasa mimi sidhani kama alimuongelea Harmonize kwenye hiki alichokiandika. Binafsi mimi amewajibu watu wanaomshindanisha Diamond na wasanii wengine wa Tanzania. Amewajibu watu ambao walikuwa wanaanzisha mijadala ya kwamba Diamond ameshuka kimziki. Umenielewa? Kwa hiyo kwa nini anatajwa Harmonize? Kwa sababu inaonekana sasa hivi ndo kama Diamond yuko kwenye competition na Harmonize. Lakini yeye target yake ilikuwa kuwajibu watu ambao wanamshindanisha sasa na Harmonize, wanamshindanisha na wasanii wengine ambao wanakuja kwamba mimi sijaanza leo, mimi nimeanza muda mrefu, hata ambao mnawaambia walikuwa bado, of course. Umeelewa? So hiyo ndo take yake, na akatoa hayo magoma trending of course namba 1 pale. So tusubiri tuone. Sasa hivi yupo namba 2 kwenye trend tunapozungumza. Nilikuwa nimeiangalia video yake ya My Baby siku ya Jumatano, umeona ambayo yuko na Chike, alikuwa namba 2 on trending, ambapo namba 1 yupo msanii wake Lavalava na ngoma yake Tajiri. Kwa hiyo sasa tuendelee kusubiri tuone, je, atahudumu kweli kama ambavyo amesema au aje nikiaje?
Hayo lakini ni maoni yako. Ni maoni yako. Na watu pia wana maoni yao huko nje, wabantu hawaishiwi ya kusema. Lakini pia wewe unaotitizama sasa hivi kupitia Kunani ya TBC2 una maoni yako. So cha msingi ingia katika mtandao wetu wa Instagram @TBC2online, kashushe comment pale, andika hashtag yako Kunani bwana, shusha ya kwako ambayo unaona yako sawa, au unaweza ukatutembelea pia katika kurasa zetu za Instagram, unaweza ukasearch ile Diana Lulu Cheusi Mangala ukanipata pale, ukashusha pia komenti zako. Haja the Incredible unaweza pia ukamcheck ukashusha komenti zako. Upupu, mazungumzo ni mengi sana.
Yo.
Ngo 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 nyingi, fukuza nzi tu. Umenielewa mpaka hapo? Yeah, so Upupu, I would like to say, hebu tuende katika jarada jengine. Ya Ngose tuache wakina Ngose ana Waarabu wa Pemba.
Haya bana, tunaendelea kama kawa na story ambazo zimetufikia weekend hii hapa. Shukrani sana kwa ambao unatazama Kunani popote pale ulipo nchini Tanzania, au sio? Endelea kutufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter @TBC2Online. Account mama mimi natumia Haja the Credible, Leda na Lulu on Instagram, Facebook na Twitter. Unaweza kutuandikia chochote kile na sisi tutakuja kupita nazo. Going by the name of Haja the Credible aka Upupu. So Haja the Credible gumu, tumia Upupu. You already know. Tuko na story nyingine siku ya leo. Of course tupo na Whozu bana. Whozu ana ngoma mpya ameiachia, ila kilichofanya tuizungumze hii story ni namna ambavyo promotion yake inafanyika. Lulu, umeona Whozu, umekutana naye Whozu na mpenzi wake Wema Sepetu, ameyatimba yeye.
Ameyatimba. Ngoma yake hiyo mpya anaita, wanakwambia ameyatimba. By the way, unajua sasa hivi mapenzi hayo, usikute naye mwanamke alompata mengi anamshauri labda promo tufanye hivi. Nimekutana na Whozu huko mjini Instagram. Upupu.
Huyu hapo.
Kavaa kiwigi kama mnavyomuona, kapiga na kicrop top, kitambi wazi, yani vurugu tu.
Kitambi wazi bwana sasa hii.
Yani asingekuwa anacheza na mke wake pale tungefikiri mengine.
Ndio maana watu wa hip hop pia wanasema jamani, nyinyi wasanii wa hip hop kwenda kwenye miziki mingine tawakosa na vitu kama hivi.
Tutawakosa. Just assume Fid Q anacheza tu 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 tu.
Anageuza macho hivi.
Tu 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 tu.
Yaani kulikona, chino kulikona. Noma sana. So
Yeah.
story ya Whozu ni kwanza hongera sana, muziki wake umeatimba mkubwa.
Yeah.
Na hivi karibuni niona ameenda ughaibuni kwenda kufanya show huko na nini, ilikuwa poa sana.
Sure. Yeah.
But kinachoonekana anachokifanya hapa Whozu ni kitu sahihi kwenye jamii yetu?
Je, upupu wewe unaweza ukafanya hivyo?
We ishi hapo hapo nakwambia.
Tuishie hapo hapo. Yanawezekana upupu wewe mama watoto yule akakutiga wigi lake, au mimi siku nikasema ndugu yangu atufanye challenge leo ya watu wako.
Hicho kitu hakiwezekani. So mimi kwanza kabla ya kuendelea kuzungumza, mimi nataka nipate maoni yako wewe kama mtangazaji kinara.
Tunakutiga, unapiga na crop top kitambi wazi.
Hii unaizungumziaje situation kama hii? Tuna watoto pia kumbuka wanatazama kwenye ma TV yetu na kwenye social media zetu.
Kwangu mimi though sawa ni teknolojia na sasa hivi mambo ya usasa zidi dunia inavyozidi kwenda na kupinduka, lakini haiko sawa. Unabidi kama mwanaume usimame katika misimamo yako, kwa sababu tunaona wasanii wengi sana wanaachia ngoma, lakini unakuta tu wako very smart. Kuna huyu jamaa mmoja anampenda sana, anaimba Kenya, Otile Brown. Very smart man. Casual. Yaani hata kiimba ukute sijui kavaa mloge. No.
Ndio crush wako ulisema eh?
No, usinimezeshe maneno.
Shemeji sijui anajua hilo.
Usinimezeshe maneno utafadhali.
Si ndio wewe ulisema Otile Brown akija hapa uko tayari kufa lakini at least ukutane naye.
Usiniunguzishe katika umma. Usiniunguzishe katika umma. Niombe selfie. Yes, by the way, sawa ni mambo ya teknolojia na nini tunafahamu, lakini sasa wakaka jamani waimba mziki, usanii usiwavae sana jamani. Huko tunapoenda jamani siko mambo ya kupodolewa tena kuvalishwa mawigi na kicrop top hapo unacheza. Hapana.
Unajua changamoto moja, sasa hivi tupo kwenye dunia ambayo story wote tunaelewa zinazoendelea mtaani. Kuna watu ambao wanapuliziwa spray, sijui dereva boda boda. Kesho vitu huku wazi, umeelewa?
Kwa unasemaje sasa inalileti vipi na Whozu hapo? Hey, patamu.
Sasa unajua ukileta mambo ya ukike kwenye jamii maanake ni kama vile unakuwa sehemu ya support hivyo vitu.
Kusupport yale.
Kwa sababu kuna watoto wanaangalia.
Yeah.
Whozu wanapendwa na vijana wengi sana na watoto wengi sana.
Sana.
Kwa hiyo usishangae Lulu, umetoka unaenda zako nyumbani ukuta mwanao kachukua wigi lako na yeye kalivaa, kavaa kimini chake pale, anakatika pale.
Anacheza ameatimba, naye anacheza ameatimba ya Whozu.
Na yeye anacheza ameatimba. Umeelewa?
Yeah.
So tunawafundisha nini vijana wetu? Lengo ni nini? Ngoma kutrend ndio tuharibu jamii pia.
Lakini ndo tuharibu jamii inakuwa pendezi.
Kwa hiyo mimi binafsi kama mtangazaji sijafurahishwa sana, kama mwanaume mwenzangu pia sijafurahishwa sana na aina ya promo ambayo ameifanya.
Na kama mwanaume mwenzako pia. Yeah. Ameifanya.
Ingawaje ngoma kali sana. Kwa nini asitumie njia nyingine Whozu? Na ngoma zake mbona zinaenda?
Zinaenda viral. Alafu unajua hiyo sio ngoma yake ya kwanza kuvaa kikike.
Kwa hiyo shemeji hapo umetuangusha hapo Wema Sepetu.
Yaani yes, unajua nini upupu? Hii sio ngoma yake ya kwanza, hiyo ameatimba kwamba ndo kavaa hivyo kwenye promo yake, hii ndo umemwona kavaa kikike. No, nyimbo zake nyingi sana Whozu anatumia kufanyia promo zake akiwa amevaa labda let's say dela au kuna kitaulo hivi unakuta kajifunga fu ana michezo fulani hivi, unanielewa eh? Ambayo sio positively.
Whozu bwana vipi bwana? Mbona si Whozu vipi bwana?
Mbona kama anawaangusha ndugu zetu. Eh?
Unataka vipi? Una left group nini?
Anafanya wadada sasa hivi tuwatizame wanaume wetu kwa jicho la tatu. Unajua unaweza ukawa na boyfriend kumbe upupupu.
Wema Sepetu kaa na mchumba wako bwana vizuri.
Unaambiwaje? Siko kwa Whozu, natoa tu mfano wa watu wanavyosema. Unaambiwa kwamba wadada siku hizi unaweza ukawa na boyfriend kumbe boyfriend wako naye ana boyfriend wake.
Haya. Tuandikie maoni yako of course kwenye Instagram, Facebook na Twitter.
Na Twitter.
Wewe una mtazamo gani kwenye hili of course?
Yeah, yo.
Hiki ambacho amekifanya Whozu, kuvaa nguo za kike alafu kucheza hizo ngoma akiwa na mpenzi wake hapo.
Yeah.
Ni sahihi ama sio sahihi? Kwa nini sio sahihi? So tutakuja kupita nayo maoni yako of course Instagram page ya TBC2 Online.
Yes. Yes, bwana, tumetoka katika stories za kitaifa na moja kwa moja sasa tushapanda ndege wale twaruka kimataifa. Na moja kwa moja bwana, story yetu ya kwanza inaenda moja kwa moja kwa mchezaji wa mpira wa kikapu nguli kabisa ambaye sasa hivi umaarufu wake umefanyika kuwa brand baadhi ya vitu, caps, sijui viatu nini, sio mwingine bali ni Michael Jordan.
Michael Jordan ni mnyama kabisa huyo.
Yeyo. Yes.
So makofi tafadhali kwa malegend kama wakina Michael Jordan na wengine ambao wameutendea haki sana mpira wa kikapu duniani.
Mpira wa kikapu, yes.
What's popping kwake bana?
Aha, Michael Jordan bwana, juzi kati hapa Jumapili mchana fulani hivi tulivu alikuwa ametoka kupata chakula cha mchana, mambo ya lunch haya.
Ambapo na wewe pia ulikuwepo sasa huko.
Nilikuwepo huko nje huko New York City.
Ndio.
Yeyo. Lazima kujipakulia minyama muhimu.
Ehe.
Mji bila mbwembwe utoboi.
Hauwezi kutoboa.
So Michael
Unabwata. Ehe.
mtoto wa ovyo sana huyu. Yes, so Michael Jordan bwana, Jumapili hiyo alivyoenda kupata lunch, moja kati ya source ya vyombo vya habari huko nchini Marekani imeweza kumnyakua akiwa ametoka katika hiyo lunch yake. MTV iliweza kumnasa na kumuuliza swali moja la kishikaji sana, ambalo swali hilo lilibase kuhusiana na mtoto wake Marcus Jordan ambaye kwa sasa yupo katika mahusiano na mwanadada fulani hivi, pisi fulani imenyooka sana, right? Yeah. Wakaweza kumuuliza vipi mahusiano hayo ameyabariki baina ya kijana yake na mwanamke wake huyo mpya. Ya kwanza alivyoulizwa akavunga kwa kucheka kwanza, sijui unanielewa, kiutu uzima sana.
Yeah.
Huku anatembea kitajiri sana, kibosi, utaniambia nini wewe una kwenye laba umenivaa. Huyo ya pili sasa alivyoulizwa akamgeukia yule ndugu mtangazaji wa MTV na kumwambia hapana, nope, yani haja bless mahusiano ya mwanae.
Ndio.
Umenielewa mpaka hapo? Bado wakaendelea kumchimba. Alivyoendelea kumchimba akawa ignore na kuingia katika usafiri wake kwenye gari na kuwasha gari kuondoka. So hiyo Zahir Shaili katupa majibu sisi mapaparazi mapikinyoro.
So inawezekana kweli hajapenda au ndo majibu ya, unajua sometimes tu mtu anaweza kajibu tu yani.
Umetuelewa mpaka hapo eh? Sasa hapo ndo bado mpaka sasa hivi watu inatupa question marks, lakini kwa jibu hilo tu sisi tunaenda na kile unachokisema wewe. Umemaanisha hujamaanisha is up to you. Sisi tunaenda na ulichokitamka mdomoni. Sisi vyombo vya habari ndo tulivyo.
Exactly. Sisi tunabeba lile ambalo wewe umelitoa.
Umelisema, umenielewa. Umemaanisha hujamaanisha utajua mwenyewe. Lakini yeye alichokisema ni kwamba no, yeye hajabariki yale mahusiano.
Story ya Michael Jordan pamoja na mtoto wake Marcus inanikumbusha pia miaka 2014, 15, 16, 17 hapo wakati Meek Mill ana ball na Nicki Minaj.
Umenielewa? Na Nicki Minaj, yeah.
Unajua Rick Ross ni kama vile big brother kwa Meek Mill, na ndio yeye ambaye alimtoa kwenye industry kupitia Maybach Music.
Kwa Meek Mill. Yeah. Yes, Maybach Music.
Umeelewa? So Meek Mill wakati anaingia kwenye mahusiano na Nicki, Rick Ross alikuwa anahojiwa sana kuhusu mahusiano yake.
Kuhusiana nao mahusiano.
Rick Ross aliwahi kusema wazi kabisa, akasema mimi sibariki mahusiano ya Meek Mill na Nicki Minaj.
Yeah, Meek Mill pamoja na Nicki Minaj.
Na akasema hakuna kwamba hakuna personal interest, lakini hakuona kama anamfaa.
Strong reasons. Oh. Hiyo inawezekana ukuku
Na ni kweli, so ikaenda baadaye, si umeona sasa hivi hawako tena pamoja.
wameachana. Na usikute naye alikuwa sosi. Unajua chombe za washikaji wewe. Mashemshem unawajua wewe.
Amna, ni labda ni wenyewe tu wameshindwa, lakini haiwezekani eti mtu hip hop kama Rick Ross amharibie tu Meek Mill asio na Meek, kitu ambacho hakiwezekani.
Washikaji ushawishi ndugu yangu maybe.
Kwa hiyo sometimes hii inatushauri nini jamani? Sometimes tusikilize maneno ya wakubwa zetu. Umeelewa bana eh? Tuishi nayo, tusio tu tunadharau dharau.
Yeah, afu
Ben mkasa, unataka mwanamke, unapenda pia kwa baba pale, unamuuliza baba, hapa vipi tukae?
neema hii kweli neema kutoka kwa Bwana?
Atakwambia kwa bwana ama vipi?
Ama basi tu umeona nani msambwanda basi tena.
Rajabu Casablanca, ndugu yangu, wewe unasema kwamba mpango wa kuoa kidogo una ukakasi, lakini na wewe pia pitisha huko.
Vipi? Bado bado.
Kuna baraka fulani zinakuwepo huko.
Yeah. So, lakini mimi nilichokiona kati ya Marcus pamoja na Michael Jordan ni kwamba unachokizungumza Upupu ni kweli kabisa, ni sahihi. Tuwe tunasikiliza sana maneno ya watu wazima. Ukiangalia Michael Jordan na Marcus ni mtu na baba yake mzazi. Umenielewa? Na mzee yule ametamka kama mzazi. Angesema mshikaji tungesema labda mwana anamnyemelea yule msichana. Umenielewa? Labda anataka kuruka na huyu demu. Umenielewa? Lakini yule ni baba. It means kaona mengi maybe.
Kaona vingi for sure, for sure.
Unaona eh? So as long as ni mtu mzima na ni baba yako, an experience kubwa sana katika maisha kukuzidi wewe.
Sure.
Ukileta tu mwanamke upupu, bibi nani Zainabu anakuambia hapa mbona umeatimba mwanangu, umeatimba. Yeah, so jamani tu tunajaribu sana kusikiliza ushauri wa watu wazima, lakini pia siku hizi kuna watu wazima ovyo. Bora huko kwa wenzetu unasema educated, lakini huku Bongo jamani napo kuna watu wazima ovyo. Unaweza ukasema unasikiza ushauri wa watu wazima, kumbe watu wazima visheti hawaeleweki. Kwa make sure unavyosikiliza ushauri changanya na ya kwako. Je, unamwona anafaa?
Of course bado tuko zetu nje plus one nchini Marekani, ladies and gentlemen, niko na story ya Michael G. Rubin. Huyu ni moja kati ya wanaharakati na mfanyabiashara mkubwa sana duniani na amekuwa akiwasupport wasanii wengi sana. Of course ana mchango mkubwa hata kwenye ile hukumu ya Meek Mill kutoka jela 2017 ile, au sio? Na vitu vingine kibao kibao. So Michael Rubin ameweza kuwakutanisha mastaa 350 kutokea nchini Marekani. Imagine akiwemo Jay-Z, Meek Mill, Justin Bieber, Mbappe, na wengine wengine wengi tu, Kim Kardashian, J-Lo na wako hivi.
Kim Kardashian, Kendall Jenner.
So jamaa huwa anaandaa of course white party ambayo huwa anawaalika wasanii tofauti au watu wake wa karibu tofauti, watu maarufu, watu mashuhuri pale nchini Marekani.
Na hiyo unaambiwa anaifanya kipindi cha majira ya joto tu.
Majira ya joto. Unajua sasa hivi wewe hujaenda Marekani bado?
Jamani, si nimetoka hapa kukwambia tu nilikuwa na MTV huko kwenye lunch.
Ah, okay. So sasa hivi Marekani kuna hiyo tunasema hii inaitwa summer time.
Joto. Kwani ilikuwa ni sasa nikaongea Kiingereza?
Umeona bwana eh? Kwa hiyo imekuwa ikifanyika hiyo, na big story ni vile ambavyo jamaa amewakutanisha wasanii wengi.
Wasanii manguli kama hao.
Kuna clip ina trend sana, Jay-Z anaingia na ndinga pembeni huko yuko Beyonce na nini, umeona bwana ehe, Jay-Z, Jay-Z.
Na ndinga lake fulani. Afu simple tu. Watu
So it was so funny kiukweli, na unaweza ukaona hiyo video na the way ambavyo jamaa walikuwa wamefurahia.
It is very
Natamani sana kuiona hii kitu inafanyika pia nchini Tanzania.
Nani anaweza kafanya hiyo kitu?
Nani anaweza akamkutanisha Diamond, Alikiba, Harmonize, Mr Blue,
Harmonize. Ben Paul.
Q Chief, Ben Paul, Fid Q, Jinako, Jux, Baba Levo. Ah, Baba Levo huyo sehemu yote anaenda. Baba Levo hapa mnisamee.
Vanessa Mdee atoke huko aje huku, wakina Sarafina.
Vanessa Mdee, Rayvanny, wakina Sarafina wakakaa sehemu moja wanaenjoy kama ambavyo shughuli hii ilivyokuwa ikifanyika pale nchini Marekani.
White Party.
Swali langu ni kuuliza nani na hii inaashiria nini? Jamaa wana upendo, wanapendana.
Wana upendo. Lakini huyu jamaa, unajua vitu vingine inategemea unaishi vitu vipi na watu pupu. Huyu jamaa akafanya mwaliko wa wasanii wengi na wengi wakajitokeza. Why? Kwa sababu yeye wenzake wanapokuwa katika tatizo lolote au changamoto yoyote, yeye anakuwaga ni kipaumbele katika msaada. Sijui unanielewa mpaka hapo. Wasanii wengi sana ambao tumeona walikuwa wamepata changamoto na yeye ndo anajitokeza, yani ni hivi kishada
Yeah, yeah. Ni jamaa ambaye pia anafanyaga hata zile charity zile, anatoa kwa watoto yatima.
anafanya charity. Sasa mtu kama huyo unajua ana pure heart, unanielewa eh?
Yaani alafu ni jamaa yuko simple sana.
Very simple, afu ana upendo. Hata kama akiandaa la kwake watu wanajitokeza. Umenielewa? Watu jitokeza kwenye la kwako, kama ya wenzako pia unajitokeza.
Lulu kaongea kwa hisia hiyo.
Nimeniuma sana.
Ah, staki. Wala Lulu sijui kavaa msumari, anapenda kweli kunigonga leo.
Sasa ndugu yangu,
Lulu anatoa ushauri, anasema kwamba tushiriki kwenye mambo ya wenzetu na sisi wenzetu.
kwenye mambo ya wenzetu
Sasa na wasiwasi, sijui mimi kwangu
kwa hapa Tanzania unaona nani ambaye anajitokeza kwenye ni party tu, yani mnakuja mna enjoy wenyewe, kawaalika watu.
ngumu ngumu.
So mchezo kafika Jay-Z pale, legend ile ni jamaa, unanielewa? Kumkamata Jay-Z sio kitu cha kitoto ndugu yangu. Beyonce, wakina Kim. So natoa bonge la pongezi kwake.
Yeah.
Kamanda Hiyo.
Umetisha sana Michael G.
Yep.
Roman bana.
Yeah.
Yaani noma sana hiyo.
Sana. Yes, bwana, hawa walikuwa ni macelebrity ambao waliweza kuhudhuria katika White Party ambayo inafanyika kila baada ya mwaka kipindi chenye joto kama hivi. Yes, so jamani, hongera kwao na ni nice moment kwa kweli. Matukio hutengeneza historia. Yes, lakini story ambayo sasa hivi tunajaribu kuruka nayo, yes, ni ya Selena Gomez pamoja na Rema. Selena bwana ameweza kutoa shukrani zake za dhati kutoka kwa Rema. Unajua hii kitu unaweza ukaona kama ndoto hivi, sio kawaida. Unajua Selena ni celebrity mkubwa sana kimataifa. Sijui mnanielewa mpaka hapo. So ameweza kutoa shukrani kwa Rema na kusema asante sana, yani huyu jamaa amebadilisha maisha yangu kwa ujumla. Imetusurprise watu wengi. Yaani kuona msanii mkubwa kama huyo, bonge la celebrity, anatoa shukrani za dhati tena zenye maana kubwa na mantiki kubwa sana kwa msanii ambaye ni chipukizi Rema, na kusema kwamba amebadilisha maisha yake. Kivipi amebadilisha maisha yake? Bwana, ni mara baada tu ya nyimbo ya Baby Calm Down, Calm Down ya Rema ambayo aliweza kumshirikisha Selena, wakafanya collab, wamefanya remix ya hiyo ngoma, na by the way imeenda viral sana hiyo nyimbo. Yaani huwezi kuingia katika mitandao ya kijamii usisikie. So kwa hilo tu Selena kaona hii inatosha kusema asante kwa Rema. Na ujumbe ndo huu hapa ambao aliweza kushare kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yes, aliandika huyu jamaa na itafsiri kwa Kiswahili. Anakuambia huyu jamaa amebadilisha maisha yangu. Asante sana Rema kwa kunichagua kuwa sehemu ya wimbo wako huu mkubwa duniani. Nitakupenda daima.
Thank you for changing my life.
Asante. Okay.
Rema, you mean a lot to me and you changed my life. Kwa sababu yeye mimi kwa sababu unajua tunaangaliwa na watu kutoka Masaki, wazungu wa Italy.
Rudia tena hiyo.
You see?
Rema
So I think you understand what I'm talking about.
haikuwa necessary kuongea Kiingereza.
Mziki wa Nigeria umeendelea kushika kasi duniani. Hiyo ndo headline sasa hivi bana.
Yeyo.
Wasanii wengi sana wa Nigeria tunaona wana perform kwenye matamasha makubwa sana nchini Marekani.
Kwa maanda makubwa sana.
Na unaona sasa wakina Selena kama hivyo wana mpaka wao wanakuja kutoa shukrani za namna hii, sio kitu kidogo. Ingawaje mimi kuna namna naona pia kama kuna yani shukrani tu za mziki peke yake mpaka najifikiria yani kwamba au kuna namna nyingine, unaona namna gani, sio vitu kama hivi.
Au kuna namna nyingine? Namna gani?
Lakini kiukweli big shout out kwao, jamaa wanafanya poa sana.
Na kama kuna jingine, Nigeria atakuwa muupige mwingi.
Speaking about Nigeria, umemwongelea Rema pamoja na Selena. Tupo pia na John Drille, unanielewa?
Yeah.
Huyu ni msanii mkali sana, anapatikana pale Nigeria.
Kwa wale ambao hawamjui John Drille, aliimba nyimbo moja ambayo ilimfanya awe viral sana, ambayo alitoa yeye na pamoja na Simi muda kidogo, inaitwa Hallelujah. I really like you and that's true.
Hata kama watu hawamjui, sasa wewe kamsearch leo, nenda kwenye search engine pale ya YouTube, andika John Drille, utaelewa.
There is only one. Yeah. Yeah. Of course ni msanii mkubwa upupu.
Mimi sasa hivi kuna ngoma naisikiliza sana, ngoma yake moja inaitwa When House Rent, kitu kama hiki.
Inaitwaje?
Na hivi karibuni tena anatoa magoma back to back. Kwa hiyo huyu jamaa kiukweli ana uwezo mkubwa.
Oh.
Niliona kuna jamaa wengi sana wanaandika kwenye mitandao kwamba ukitaka kusikiza mziki mzuri, hebu sikiliza mziki wa John Drille.
Yule jamaa anajua mpaka anajua tena. Akupigie kapela akarekodi.
So big story right now. Live ndo balaa huko.
Ndo balaa. Big story ambayo imetokea sasa hivi,
Ameoa.
ameoa.
Kautupa ukapela.
Kautupa ukapela. Na hiyo ni mara baada tu ya kuachia ngoma yake inahusiana sana na maisha yake pamoja na huyo mwanamke wake.
Nimeiona mimi ndo nilikuwa niko juu pale muda wote naisikiliza hiyo ngoma na kuiangalia.
Acha basi.
Sile video yake anaanza kuongea ongea, anasema kwamba yani like watu wanamuuliza amepata wapi mwanamke mzuri kama huyu.
Yeah.
Lakini yeye yani yeye anaona hiyo kwake ni kitu cha kipekee sana. Yani Mungu kambariki na kitu cha kipekee sana.
Kambariki kitu cha kipekee. Na mahusiano yao sio ya juzi.
Wamerekodi video, yeah.
Sio ya juzi, yana miaka kama hata 5 inafunga.
Na yule jamaa anapendwa na wanawake kwa sababu anaimba muziki ambao unawagusa moja kwa moja.
Vibaya mno. Wadada.
Yeah.
Ana mziki wake laini wa kubembeleza, wa mapenzi.
Sana.
Yaani kama voko anajua kuzipangilia. Sio akina upupu mkija mnakurupuka tu na maneno yenu ya kibishi. Oya, kwa hiyo Kwa hiyo nini sasa?
Eti kwa hiyo.
Watu wanapanga vesi bwana. I really like you, analia. Mtu anakupigia goti upupu.
So
Anyways, tunapozungumzia wale wakina Enoch Bella wa huku Tanzania kwa huko Nigeria ni Don Jazzy. Don Jazzy bwana ndo alikuwa kama vile shahidi wa hiyo ndoa, na tumeona akiwa katika picha pamoja kati yake yeye John Drille pamoja na mke wake John Drille, which is kwamba ni kitu cha kweli, sio kwamba ni mziki wameachia, ni video vixen yule, no. Yani ile ni ndoa kabisa imepita ya Kikristo, haleluya. Kwa jamani, tuwapongeze hawa vijana.
bado wewe unatuangalia hapo bro, wewe hapo wewe.
Na hey, unakwama wapi ndugu yetu huko wa Ikwiriri Kimanzichana jamani, unaitutizama sasa hivi Kunduchi huko ndani ndani, upupu anasisitiza jamani, vijana wenzake muoe.
Vipi bwana, ndugu yangu bwana? Asante sana kwa kuitazama Kunani ya TBC2.
Kunani ya TBC2 Janjani HQ.
Sasa bwana, kabla hatujaondoka hapa, nataka niwaache na wa challenge.
Yeah.
Msanii gani kibongobongo anaweza kuruka kama Asake alivyoruka kwenye stage hii hapa Uingereza?
Embu bwana, embu bwana, upupu, embu, nani anaweza akafanya vipi? Nani? Tuanze kwenye challenge kwako. Tuanze sasa wenyewe, wewe unaona ni nani?
Diamond Platnumz,
Oh.
Alikiba, Harmonize.
Sema pagumu hapo. Hebu tuachie wenyewe kuwajadili.
Semeni nyinyi bana. So tuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter @TBC2 online, au sio?
Ila nimempata.
Nani?
Si mwingine. Ni upupu.
Hey!
Kwanza ndugu yangu leo umewaka sana.
Ah! Ndugu yangu umesema kweli kabisa. Oya mashabiki zangu, nikiruka siku mtanidaka au mtanipisha.
Umewaka sana. Awe. Asubutu. Oya, subutu. Hebu kwanza tuambie, alokuvalisha siku ya leo ni nani? Maana umependeza mpaka umependeza tena, kufuru.
Asante Mungu Baba, asante sana kwa kunibariki katika siku nyingine muhimu kabisa, moja kwa moja kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Kijana wa watu nang'aa, naonekana vizuri, napendwa mtaani na yoyote naheshimishwa na @KomaiBay, @komai_bay on Instagram, Facebook na Twitter. Huko ndiko ambako utakutana na makoti makali kama haya. Huko ndiko ambako utakutana na suruali kali kama hizi. Huko ndiko ambako utakutana na sendo kali za kwenda ukweni pamoja na za kuingilia msikitini na kanisani. Huko ndiko ambako utakutana na masuruali yote mazuri ya kitambaa na yale ambayo unaweza ukavaa kwenda ofisini na mashati of course. Huko ndiko ambako utakutana na nguo hata za ndani za wakina baba. Wadada, fikeni pale mwanunulie wenzenu.
Subutu.
Wanapatikana mawasiliano simu 2000 mataa ya mawasiliano sofa kwenye ile barabara ya mwendo kasi kama unatoka Mlimani City mkono wako wa kulia pale.
Hapapotezi Mr. Chimbo.
Ngoja kabla ya Mr. Chimbo.
Ehe.
Jamani wanajeshi. Wanajeshi jamani, kama mmeruhusu hizi nguo kila mtu avae, basi mimi nitavaa, napita hapo hapo kwa sababu mimi nyumbani kwangu si pale, napita hapo hapo.
Hii unavaa.
Kama Lulu hamfanyi kitu na mimi nitavaa.
Hapana, sikiliza, ukivaa wewe sasa utaumia. Mimi hii navaa kupitia yani mamlaka na udhamini wa Mr. Chimbo.
Kwamba wewe, yani wewe upo kwenye mamlaka ya jeshi au?
Niko kwenye mamlaka ya Mr. Chimbo ndo kanipa waraka huu wa kuvaa hivi.
Sasa wewe Mr. Chimbo, mimi ndawaripoti.
Wote tunapelekwa machimbo huko tukapie ndani.
Wewe bana, hongera bana.
Asante.
Haya, nani huyo?
Huyu Mr. Chimbo, narudia tena.
Jamani, jamani, jamani.
Mr. Chimbo huyu bwana ndugu yangu anapatikanika Kunduchi. Upupu, nguo za kiume pale zimejaa kama uchafu, kama harara.
Okay.
Unanielewa mpaka hapo?
Nakupata.
Mr. Chimbo anapatikana mitaa ya Kunduchi Mtongani, sema naye. Instagram ndo hivyo hivyo Mr. Chimbo. Pale ukitaka sijui cadet, ukitaka nini, maunyama yote, kepu kama hivi nilivyovaa, t-shirt, kuwaka, Mr.
Mr. Chimbo.
Chimbo. Umenielewa? Chimbo ni moja tu, Mr. Chimbo. Umenielewa? Chimbo ni moja?
Mr. Chimbo.
Chimbo ni moja?
Mr. Chimbo. Tuwape makofi hawa.
Kulia.
Asante Mr. Chimbo.
Asante sana, tuko my bay.
Eh bwana, mimi naitwa Haja the Credible.
Huyu hapa ni Lulu Strawberry TBC2 Janjani HQ.
Jina langu lingine naitwa Upupu.
Haja.
Oi.
Mimi hawa watu wangu nimewaweka hapa.
Mimi nimeweka hapa. Oh wazee ambao mnatazama Kunani, sisi tumeweka hapa. Big shout out kwa anaitwa Bernard Mukasa, huyo ndio mchanganya picha, of course anafanya editing na nini zote ambazo unaziona hapo. Lakini vile vile tupo na watu ambao wanasimamia sauti ambao
Ukiona sauti imenyoka ujue ni Good Luck pamoja na Kevin.
Hamna baya.
Mimi nimeweka hapa.
Mtachomwa kwa mengine.
Upupu mimi nimeweka hapa.
Tukutane tena Jumamosi nyingine kama kawa kama dawa.
Ciao.